Amia back ni wa clarify history ya online business. Msee akikwambia kuna online business yenye unafaa ufanye na unalipwa, yaani kazi ni kushinda kwa nyumba na unatengeneza do mzuri, jua hiyo ni scam. Jua hiyo ni scam. Msee, na ukitaka kubelieve that ni scam, msee akwambie deposit some amount, deposit some amount, hiyo ni scam. Then after ume deposit some amount, uingizwe kwa group, WhatsApp group. Then hiyo WhatsApp group only admins can send message. Mtu mwingine hapo kazi yako ni kutuma ka emoji. Unajua admins wakisend message peke yake pale WhatsApp group only, we kitu yenye unaweza fanya ni kuonyesha na reaction na kaemoji kakucheka ama ka red flag ama ka fuck you. Hiyo ndio kitu yenye unaweza fanya hapo. Huwezi tuma message, huwezi ongea, hiyo ni red flag. Kitu ya pili, Toka hapo ni kama umekimbizwa na nyuki. Lakini ikifika place yenye unaingizwa kwa WhatsApp group, si unakuangusha deposit? Si inakuangusha kubali ile maneno. So place yenye unaambiwa online business na unaambiwa utoe pesa yako uweke, usijaribu. Hiyo ni scam. Hiyo ni scam. And that comes after sisi watu wa RXM kuna hizi online business. Mimi nimeoshwa, lakini si ati mimi ni mshamba ati nilioshwa. Hii online business nimerealize pia rafiki yako anaweza fanya uoshwe, kwa sababu mimi ni mtu mwenye nimeoshwa tu juzi juzi na RXM. Watu wa RXM, hizo makampuni za online mnajua RXM yenye imeosha tu watu juzi. Nasikia DDB iliosha watu na wiki moja. So rafiki yangu ashajoin RXM, yeye alikuwa amekula kula, akanikujia akaniconvince, nikamwambia hii story ni scam, hii story ni scam, hii story ni scam. Nimekataa kabisa, mpaka akafika to a point yenye ameniambia atanilipia nusu, nijilipie nusu. And then nikasi, utanilipia nusu, nikulipie nusu. Nikasema kama ni hivyo, tukipoteza zako zitaenda na zangu pia ziende. Juu kama umeamua kunilipia nusu, hii kitu ni kama ni legit. Akatoa thao nane. Of course hakulipa nusu, alitoa thao nane juu ilikuwa 22K, mimi nikatoa 14K. Tukaekelea, kuekelea, kumbe hiyo wiki ndo RXM ndo inafungwa juzi tu tumeoshwa. Sasa hii rafiki yangu aniongelesha, anafikiria ni kama nataka lakini anyway nishamtumia videos zangu, nilielezea venye nilioshwa na nikaingizwa kwa hii kitu kwa video previous. Endo uangalie hapo. So mimi nimerealize hivi, hii story yenye vijana hapa wenye wanasema ni forex, ni forex, ni forex, hakuna kitu yenye inaitwa forex. Hata kama forex iko lakini hawa mavijana juu hao maadmin na hao ma HR wako na manamba za UK na USA. Wamedunga picha za wazungu. Picha wametoa wapi za wazungu? Wametoa mneti wakaeka hapo profile. Hao sio wazungu real, hao ni watu wenye wako hapa Kenya, kwa sababu ukiwa hapa Kenya namba ya UK unaweza pata na namba ya US unaweza pata, na sisi tunapata SIM card unanunua online na unaipata. Sia hapo online ziko, enda uangalie how to buy, enda Google how to buy USA phone numbers, how to buy UK phone numbers, utaona. Na unatumia. So how niggas, kitu ya kwanza yenye wanafanya kwa group after umeingizwa, venye wanasema hakuna kutuma message na hakuna voice call. Ni ndio usisikie send ya usikioni Mkisii. Huyo ni Mkisii hapa ameweka picha ya wazungu. Alafu wote hizo ma profile ni za madem. Ni za madem. Hauwezi ongea na wao, na ukipiga simu hizo namba zitakuanga za kununua. Ndio ujue ukipiga simu haziingiangi, namba za kununua ukipiga simu haziingiangi, lakini unaweza chat. Unaona hiyo ni red flag, hizo ni red flag. Ukiingizwa kwa hiyo group uone huwezi tuma message, maadmin hapo wote ni madem wazungu. Namba hapo ni za UK, ni za USA. Hiyo ni red flag. Na wase wako tu hapa Kenya. Unaona? Hao vijana wenye unaona wanazunguka huko na majieli na magari. Bro, hii business online ya kuosha watu hakuna forex yenye inafanywa. Hii business ya kuosha watu hapa hivi ndio hiyo ndio kitu yenye wanafanya. Vijana wanakuja ni forex, forex sijui nini. Bro, ni kuoshwa hapa online, pesa ya Wakenya jo wanaoshwa. Pesa ya Wakenya jo wanaoshwa kuoshwa. Wanaoshwa. Alafu wakishawaosha wanaanza kuongea mbaya. You know, like kwa group yenye nilikuwa nilishangaa sana jo. Kuna kamzungu hapo nilimaster jo. Kanaongea Kiswahili mzuri sana sana. Kwanza kalikuwa kanasema nikisema RXM sema Kasongo. Nikisema RXM sema Kasongo.
Alafu wanaanza kuongea mbaya, wanasema hii weekend tunachapa sherehe, tunachapa pesa zenyu sherehe. Which means hao ni vijana tu wadogo tu. Mpaka unaenda kuripoti kwa DCI, DCI anashangaa, DCI ako na miaka 50 anashangaa mumeoshwa na watoto wa 2000 hapa, wamezaliwa tukiwaona, wamejua kuosha. Vijana mnaona wanakimbiza majieli huku, mnashangaa wanafanya kazi gani? Kumbe ni kuoshana. Nimekuambia business ambayo unaitishwa pesa hivi uingie, unaitishwa 10,000 hivi ati uanze ku 800 per day online, ati uwatch video, ujibu maswali. Hiyo ni scam hiyo. Toroka saa 12. Business before uingize kwa online business, uliza mnafanya nini? Akikwambia mnajibu maswali, akwambie mna watch video, sijui akwambie una refer mtu ndio ulipwe. Toroka, toroka, toroka. Of which hizo vitu mimi sikuambiwa, vitu za kuwatch video ni juu ni best yangu. Aliniambia venye nikijoinisha msee venye nita undo, lakini mimi sikuwa na purpose ya kujoin msee. So mimi kwanza niliingia ndio nimsupport. Juu after nimeingia kwanza alipata 15,000. Na hiyo pesa sijui pesa unatuma kwa line ya mtu, lakini figures zinajiandika hapo hivyo. Na pesa umetuma kwa line ya mtu. Hizo vitu zenye umeona unaandikiwa hapo sijui 30,000, sijui uko na 100,000 kwa account. Hizo ni numbers, hizo si pesa za ukweli. Pesa za ukweli si zako ulituma kwa account, si ulituma kwa M-Pesa, line ya Airtel. Kwa nini hukutuma kwa hiyo kitu direct? Uone zimeingia hapo, zimejihesabu hapo. Ukianza time yenye mna withdraw wenye wanakuanga before waoshe watu, si unatumia kwa pesa direct na M-Pesa. Ni mtu tu anaona acha nilipe huyu. Anatuma na M-Pesa namba yako. Mtaoshwa, mtaoshwa. Anatoa hii video mjue mtaoshwa. Na hakuna kitu kama forex. Hivi nugu hizi zenye unaona zinaonyesha majieli huku zinabisha na kununua magari. Hao ndio watu wenye wanafanya hii shughuli. Hao ndio watu wenye wanafanya hii shughuli. Kuosha Wakenya hapa, kuoshwa daily 24/7. Wakenya wanaoshwa. Na tafadhali naomba ushare hii video, naomba ushare hii video, no subscribe. Share video, no subscribe. Please share hii video ndio mtu mwingine asioshwe. Na kuna video zingine mbili hapo chini nimefanya. Tafadhali enda ushare hizo video ndio mtu mwingine asioshwe. Ndio mtu mwingine asioshwe. Hizi kampuni za online tunafaa tumalizane nazo kabisa kabisa kabisa. Tunafaa tumalizane nazo kabisa kabisa. Na watu wajue hizo online business ni scam. Pesa yako utaingiza hapo udanganywa ati ni nani ndio ashio na banki? Hata ukienda Central Bank of Kenya. Hakuna investment yenye unafanyanga na investment ya 28%. 28% profit. 28% hiyo uliona wapi? Ati invest doko unatoa 28% profit per day. Per day, not per month, per day. I red flag bana. Red flag. Share hii video. Tafadhali share hii video. Share watu wengi venye unaweza washare. Share yani venye unaweza share, na pia usikose kusubscribe. Juu watu wanaoshoika Nairo, watu wanaoshoika Nairo vibaya sana. Vijana wanazungusha hapa GLE hapa wanaturingia na pesa yetu. Na si mumeona hapo wamesha kuosha wanaanza kuongea matusi. Ni hizo namba tu za wazungu hapo wanaanza kuongea tu mbaya tu. Mbaya wanasema venye hamuna akili tumewaosha. Na ukisikiza vijana wakiendesha hizo ma GLE kwa makamera hivyo tu ndo wanaongeanga. Hivyo tu ndo wanaongeanga kumaanisha ni wao. Hakuna story za forex hapa, kumaanisha ni wao ndo wanafanyia ujinga. Wakiambiwa wafungue akaunti zao za forex mbele ya watu, mshaona wakifungua, si wanakataanga kukataa. Hawawezi onyeshana, kumaanisha ni wao ndio wanaosha wa Kenya na mtaoshwa. Tafadhali share video rafiki yako asioshwe. Na nimekuambia unaweza ingizwa na best yako kama mimi venye niliingizwa best yangu na muoshwe nyinyi wote. Umesikia? Muoshwe nyinyi wote. Crazy manze, crazy. Share video manze, share mtu yeyote mwenye ako karibu naye asioshwe. Ambiwe kampuni online una watch video ulipo, ati unajibu tasks, unajibu maswali hapo ulipo. Bana, amka ukatafute kazi bana. Hiyo ni pesa yako umetupa. Hiyo ni pesa yako umetupa. Millions of money, billions of money have been scammed. Hawa sewa kwanza hiyo yenye nilikuwa RXM. Imeoshwa wasee wengi, billions of money. Kuna mtu nimeona amepoteza sijui 1.2 million. Crazy, fucking crazy. Bana, hawa watu bana wamekula pesa yetu nyingi sana.
Wamekula pesa yetu nyingi na share mtu mwingine asifanyiwe hivyo. Ndio maana nang'ang'ana, nimesha text watu wa Citizen TV. DCI hii matter wachukulii serious, jua ni watu lazima ikuwa wamepocket governor, wamepocket DCI. Because I don't understand how the government is giving such people license to do shit of scamming Kenyans here in Kenya. Watu wanakon watu na government imewapea license. Abana, unaona hapo hatasaidika. Kitu yenye itasaidika ni mshare hizi videos, enda hapo chini, share hizo video zingine mbili venye niliosho nimeelezea hapo na hiyo ingine ziko tu hapo chini tu. Enda hapo uelezee manze na ushare manze, ndo mtu mwingine asioshwe. Hawa maboys wa mnaona wakizungusha jeli huku, hiyo ni kazi yako. Venye tu wanaongea tu amemaliza kukuosha hapa kwa text, ndivyo tu wanatuongelesha, wanaongea huko kwa kamera jo, mnaonanga. Hakuna kitu kama forex. Ni hii pesa yenyu yenye mnaoshwa na hizi kampuni ya RXM sijui nini. Na sasa nasikia RXM imekuja kama grey, wameenda wameunda ingine imekuja kama grey. Tafadhali hizo kampuni usidanganywe. Ukiona ziko na majina tofauti jua ni yenye iliosha watu last time. Kama DDB si ndio iliosha watu sijui ikakuja kama nini. Sasa nasikia RXM imeosha watu imekuja kama grey. Kama uko kwa hizo vitu toka. Toka. Kama bado huja withdraw na wanakubali withdraw bado, withdraw pesa yako yote. Withdraw pesa yako yote, na usirudi kwa hizo vitu. Jua hata kuosha ushangae. Ile time yenye utasikia amefungia pesa wiki moja, wakwambia tutatoa next Thursday, utaokotwa, utashangaa sana. Toa pesa zako hapo. Na ushare video ndio mtu mwingine asioshwe. Nimesikia kwanza wanaingia huko mashinani. Mtu ameenda kwa ofisi zao zenye walikuwa wamefungua akapata ishafanywa duka ya cereal shop. Imeshapakwa hadi rangi. Abana bana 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 bana, share video zao, share video ndio mtu mwingine asioshwe manze. Share video manze.